Mheshimiwa, uliahidi nini?
Wakati anaingia.
Wakati unaingia.
2020, mimi nimekwambia nimeanza 2015.
Ndio.
Mimi wakati naingia 2015, kata ya Ipagala leo nayoiongelea hapa, nafikiri ilikuwa ni kati ya kata ya mwisho kabisa kimaendeleo katika jiji letu la Dodoma. Kipindi kile ilikuwa ni halmashauri ya manispaa, ilikuwa ni kata ya mwisho kabisa. Kielimu tulikuwa na shule moja tu ya msingi ambayo ilikuwa ni Ipagala B, ikiwa ni wanafunzi wengi na wanakaa chini kwa kiasi kikubwa, lakini ufaulu ulikuwa ni almost ni hovyo sana. Shule yetu ya sekondari tunayo inaitwa Makole Sekondari, na yenyewe ilikuwa ni katika shule 150 za mkoa wa Dodoma, yenyewe ilikuwa ni ya pili kutoka mwisho. Utasikia ni ya 148, 149 kimatokeo yakitoka ya form 4. Lakini hatukuwahi kuwa na barabara ya lami hata urefu wa simu yako hii hapakuwahi kuwepo. Ilikuwa ni mashimo karibu kila sehemu. Lakini kulikuwa na malalamiko ya wananchi kwenye maeneo ya makazi, wakilalamika kuna barabara, hawana uhakika wa makazi maeneo wanayoishi hasa yenye squatter. Lakini hamna hata kituo cha polisi, hamna hata hospitali. Kulikuwa na masuala hata ya jamii, walikuwa nasikia tu kwamba kuna serikali inaweza ikasaidia wananchi kwenye mikopo, lakini walikuwa hakuna chochote. Kiufupi, Ipagala ilikuwa ni kwa kweli, ilikuwa walau unaitambua kwa kupita barabara ya Dar es Salaam unasema huku ni Ipagala. Lakini leo, ndugu mtangazaji, ninapozungumza mwaka 2025 tunaelekea uchaguzi mwingine mkuu wa kwa mimi kwa kuwepo kwa nafasi yangu ni awamu ya tatu sasa. Nafikiri Ipagala ni katika kata zinazoongoza sasa kwa maendeleo kwa Dodoma mjini. Tuna barabara, mtandao wa barabara ambao ni mrefu wa lami kuliko kata zingine zote Dodoma mjini. Lakini cha pili, tuna barabara mtandao wa changalawe karibu kila eneo linapitika. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, swala la makazi sio changamoto. Tulijenga miundombinu, lakini kulikuwa na maeneo yenye changamoto ya wananchi walikuwa wanaishi maeneo ambayo yalishapimwa miaka ya nyuma, lakini hawakutolewa, wakaendelea kuishi na kuachwa kuishi kwenye squatter nyingi. Lakini tukafikia hatua ya kuona sasa wataenda wapi. Tukaiomba serikali, maeneo hayo yameboreshwa na yanaendelea kuboreshwa mpaka leo. Kwa hiyo hakuna wasiwasi. Tukija kwenye elimu, shule ya sekondari ya Makole, hata matokeo ya form 2 ya juzi ni ndani ya 30 bora inaendelea, lakini tulishawahi kuwa 18 bora kimkoa, na tulipata zawadi enzi hizo za Mheshimiwa Ndalichako. Lakini tunakuizungumzia elimu msingi sasa, tuna shule 5 za msingi, lakini tuna ziada sana kwenye elimu msingi kwa sababu tuna shule ya mfano ya Mtemi Mazengo ambayo Tanzania nzima ziko 5 tu, na sisi tunayo Ipagala. Shule hii ni shule ambayo inafuata taratibu na miongozo za kwenye kitabu za namna ambavyo shule ya msingi inatakiwa kuwa. Darasa watoto 45, ina maktaba, ina ukumbi, bwalo la chakula, lina walimu idadi sawa, lakini utaratibu wa mafunzo uko vizuri na mazingira ya miundombinu yuko vizuri, vyoo visafi, madarasa masafi. Tunayo hiyo shule ya mfano ambazo Tanzania nzima ziko 5 tu. Kanda ya kati iko moja, Dodoma mjini iko moja na iko Ipagala. Lakini tuna shule nyingine ambazo tumeianzisha nyingine ya ziada, tunasema ni shule ya mchepuo wa Kiingereza lakini ya serikali. Inaitwa Dodoma English Medium Primary School. Tunayo Ipagala, tumeijenga na ina wanafunzi.
Kwa hiyo hiyo ni tofauti na hii.
Hii ni tofauti na hii. Ya mfano ni tofauti. Ya mfano ni ya Kiswahili lakini ni ya mfano.
Kwa nini inaitwa ya mfano?
Ni shule ya mfano kwa sababu inafata taratibu. Serikali ilijaribu kuwaza kwamba kwa nini shule binafsi pengine darasa zima linafaulu kwenda form 1, lakini shule za serikali hazifaulishi. Wakajaribu kuona, wakasema wataalamu baada ya utafiti wakasema shule za serikali nyingi zina mapungufu mengi sana. Unakuta darasa moja mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 100 kwenye darasa. Hata umakini wa ufuatiliaji wa mtoto ni mdogo. Lakini miundombinu hafifu. Unakuta wanachoma matundu ya choo mawili, watoto wako 200,000, watoto wanakaa chini, watoto hata namna ya kuvaa, yani hata utaratibu hawana, hata sehemu ya kujifunzia, kwa mfano maktaba hawana, sehemu ya chakula hawana. Kwa hiyo mtoto, ile frustration na wingi ule unamfanya mtoto asiweze kupata matokeo mazuri, na hali kadhalika shule za serikali kufanya nini, kuwa hazifanyi vizuri. Kwa hiyo serikali ikasema tujaribu kuweka shule za mfano Tanzania nzima zikaamuliwa ziwe shule ngapi? 5, ambazo sasa kama miongozo inasema darasa liwe na wanafunzi 45, na kweli ina wanafunzi 45 tu, hawafiki hata 46, haongezeki hata huyu hata mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Kama choo kiwe ni kizuri kisafi, mwanafunzi asianze kuwaza akitaka kwenda kujisaidia aanze kuwaza la hivi sijui nifike chooni
Mm.
Mm.
nisimame kona gani nilengee kule.
Mm.
Mm. Mm.
Unaona, choo ni kisafi, alivyotoka nyumbani kama ni choo cha kukaa na shuleni kipo.
Mm.
Mm.
Walimu standard, hakuna cha walimu wachache kwamba shule na darasa ina wanafunzi 1000 ina walimu 5.
Mm.
Kama kwenye shule kila darasa linatakiwa kuwa na shule inatakiwa kuwa na walimu 22, basi shule ile ina walimu 22.
Mm.
Yaani inafuata ile miongozo kabisa. Kwa hiyo zikateuliwa za mfano 5 Tanzania kuangalia, je, zitatoa matokeo kwa je, kweli hypothesis, kweli tafiti hii ya kuonyesha kwamba mapungufu mengi yaliyoko kwenye shule za serikali yanasababisha wanafunzi kutofaulu, basi serikali ikaamua ijaribu kwa shule 5.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli imeleta matokeo.
Mm.
Shule yetu ya Mtemi Mazengo hiyo ya mfano ya Kiswahili ndio shule inayoongoza kwa matokeo Dodoma mjini.
Mm. Sawa.
Watoto wote wanafaulu kwenda form 1, lakini cha ziada zaidi wanafaulu kwenda hata shule maalum
Mm. Mm.
Mm.
za sekondari.
Mm.
Ukisikia Msalato Girls, sijui nini hizi Riboru,
Mm.
Mzumbe huko na wapi?
Mzumbe na wapi, watoto wanakwenda maeneo.
Hiyo inatupa taswira ipi kwenye shule zetu hizi?
Imeleta majibu kwamba ni lazima tufanye maboresho, serikali ifanye maboresho kwenye shule zetu za misingi ziweze kufata viwango, wanafunzi waweze kuhudumiwa na tupate matokeo. Na ndio hilo sasa mimi niliamua kuanza kuongeza shule kwenye kata yangu.
Mm. Mm.
Ndio maana nakwambia leo nina shule 5 za msingi.
Ndio. Mm.
Mm.
Nina Ipagala B, nina shule ya msingi Ilazo, nina shule ya msingi Swaswa, nina shule ya msingi ya Mtemi Mazengo ya mfano, nina shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza ya Dodoma English Medium.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Ipagala kwa watu 50,000 kwa sensa unavyosema, nina shule 5.
Ndio.
Sasa shule hizi zinasaidia nini? Kwa mfano, shule ya Ipagala B iliyokuwa ina wanafunzi takribani kabla ya kuwepo Ilazo na Swaswa na Mtemi Mazengo ilikuwa ina wanafunzi mpaka 3,000 na walikuwa wanakaa chini. Leo tunavyozungumza ina wanafunzi 1,000.
Sababu kuna pungufu ya wanafunzi
Mm. Mm.
Zaidi ya 2,000 ambao 1,000 wamehamia Ilazo, 1,000 wamehamia Swaswa, lakini 700 wako Mtemi Mazengo, lakini wengine 700 wako shule ya Kiingereza.
2000 hapo. Mm. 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 Mm.
Maana yake sasa pamepungua mzigo kwenye shule hizo, miundombinu iliyopo inaweza kuhimili, na ndiyo maana matokeo kwa mfano ya mwaka juzi ya shule ya msingi ya Ilazo na Ipagala B, Ilazo walifaulu watoto wote
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
kwenda form 1. Ipagala B hawakufaulu katika watoto 200, hawakufaulu watoto nafikiri 10 au 12.
Mm.
Kwa hiyo utaona sasa matokeo. Mwanzo tulikuwa tunapata watoto ambao hawaendi form 1 200 kwa sababu ya ukubwa wa darasa.
Mm.
Mm.
Leo wanabaki 10.
Mm.
Leo matokeo ya mwaka jana wamebaki 3 ambao hawaendi form 1 kwenye shule ya kawaida, sio ya mfano, ya kawaida
Mm.
Kawaida.
ambayo. Kwa hiyo utaona maboresho kwamba kuwepo kwa shule nyingi katika eneo kunapunguza mzigo wa shule moja kuwa na watoto wengi. Walimu wanapata muda wa ufuatiliaji wa watoto na malezi. Unajua shuleni sio tu kwamba ili mradi uingie darasani useme kipindi ni hesabu.
Mm. Mm.
Shuleni kuna ziada ya kusema kipindi ni hesabu.
Kabisa.
Malezi, kwa sababu shule hizi tunaletewa watoto wa chekechea.
Mm.
Sasa hivi hizi shule zetu za msingi zinaanzia darasa la chekechea.
Mm. Mm.
Chekechea darasa la kwanza mpaka la saba bado ni watoto.
Mm.
Wanahitaji malezi kwanza na ufuatiliaji na ujuaji wa tabia.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo mwalimu anatenda walau yale matendo yake ya malezi na kufundisha kwa usahihi, kwa sababu wanafunzi wanakuwa na wachache na anawaona.
Mheshimiwa Gombo, muda wetu sio rafiki.